Kuna uwezekano kwamba Cheed na Killy wakawa wamekwisha malizana na Konde Music Worldwide. Kama unakumbuka vizuri, baada ya uongozi wa Konde Music kutangaza kuwa umesitisha mikataba ya Killy na Cheed na wamewaacha kuwa huru. Kwa hiyo wako na ruksa ya kufanya kazi na lebo ama msanii yoyote yule, kwa sababu sasa hivi hawafungamani tena na lebo hii. Kuna mengi sana yalitokea hapo katikati, zikazuka stories za kwamba wamepelekana BASATA, kuna vitu havikwenda sawa, na kuna baadhi ya videos pia ambazo tuliziona zikionyesha Cheed pamoja na Killy wakiwasili BASATA. Sasa kwa hiki ambacho leo hii Killy amekiandika kwenye peji yake ya Instagram ni uthibitisho wa kwamba wamekwisha malizana na kila mtu amepata haki yake. Kwenye peji ya Instagram ya Killy kupitia Insta story ameandika, God is the greatest all the time. Wallahi, officially free now. Alhamdulillah. Oya wanangu, get ready for a new sound, new music, videos, new management, new money, new everything. But also don't forget to subscribe to my YouTube channel known as Official Killy. Tuondokeni wanangu, muda wetu. So ameandika hivyo, na kwenye peji yake ukitembelea sasa hivi amefuta posti zote, hakuna posti hata moja. Huu ni ujumbe ambao ameuandika kupitia Insta story, au sio? So kwa hiki ambacho anakiandika hapa akisema kwamba yuko huru kuanzia sasa na mashabiki zake wategemee mziki mpya, management mpya, pesa na vingine vingi sana kutoka kwake. Lakini kikubwa ambacho anawaomba ni kwenda kusubscribe YouTube channel yake, kwa sababu sasa hivi yuko huru na yuko tayari kuwaletea mziki akiwa katika mikono ya watu wengine kama msanii huru, au sio? So ndo hivyo kwa sasa Killy yuko huru. Nafahamu na Cheed pia inawezekana ikawa hivyo, kwa sababu jambo lao lilikuwa ni la pamoja, kwa hiyo wote walikuwa wanahusika na hili sekeseke, ingawa bado Cheed hajaandika chochote zaidi tu ya kufuta kila kitu kwenye peji yake ya Instagram. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.